Mjadala wa mkataba wa Yanga na SportPesa inawezekana kila mtu akawa anauchukua kama mjadala wa kishabiki, lakini ukiuangalia wale kama wadhamini wana haki ya kulalamika, kwa sababu kama yale makubaliano hayakufikiwa, kama yamefikiwa, Yanga wanaweza kaionyesha jamii kwamba kwetu tulifikia kwa barua hii ya hapa, kwamba sisi tunaweza tukatangaza kwenye CAF. Mimi mfano wangu umekuwa ni huo huo. Mfano wewe umekodi frame ya duka, alafu Jumapili huo unafunga duka lako. Anakuja mwenye nyumba anasema kila Jumapili atamkodisha mtu mwingine kwa sababu wewe unafunga pale panakuwa hapatumiki. Lakini kodi unalipa kila mwezi au unalipa ya mwaka mzima. Wewe ndio unatakiwa uamue matumizi ya ile frame yako. SportPesa ndio wanaomiliki vifua vya Yanga kwa maana sehemu ya jezi kama wadhamini wakuu. Kwa hiyo ni lazima wao wakubali kwamba hapa mtatumia ndio wapewe ile nafasi, lakini kama wao hawajakubali haitawezekana hata kidogo, na hili ndio jambo la kujifunza na lazima lifanyiwe kazi. Kwa hiyo mimi cha kwanza, badala ya kuingiza ule ushabiki na maneno yasiyo na faida, tuwaheshimu SportPesa. Ni wadhamini ambao wameleta mabadiliko makubwa kwenye mpira. Hata hao wengine leo wamekuja wanatoa fedha nyingi kwa sababu SportPesa walianza kutoa fedha nyingi. Kwa hiyo ifanyike hivyo kwa faida ya Yanga, faida ya mpira wa Tanzania, ili tusiwakimbize wadhamini wengine wanaotaka kuja kuona kampuni inayotoa mafedha mengi kama SportPesa inadharauliwa kwa sababu naweza kasema mimi kama vile hazina sababu kubwa sana ya msingi kufanya hivyo. Kwa hiyo tusilipeleke hili swala kishabiki sana, tukataka kuwaridhisha watu fulani, wengine mkazungumza mitandaoni kwa sababu ya kutaka kuonekana mmemfurahisha fulani, lakini hii ni faida ya Yanga na tukubaliane kitu kimoja. Viongozi walio Yanga leo hawatakuwepo milele. Kwa hiyo Yanga inatakiwa ithaminiwe leo, ingie kwenye history ya leo, ifanye vitu vyake leo, lakini vitu vyote hivi na reflect siku nyingine ambao viongozi waliokuwepo leo huenda wasiwepo. Kwa hiyo Yanga hii ni ya watu wengi sana, na mimi ninaamini waliopewa dhamana ya kuiongoza Yanga sio kwa maana kwamba hawapo wengine. Kwa hiyo waheshimu pia mikataba ya wadhamini, na mara nyingi tumekuwa tukisema mfano ile swala kwamba wachezaji hawaheshimu mikataba, basi na viongozi wanapaswa waheshimu mikataba ya wadhamini. Swali.